Guys, leo nitakwenda kukuelekeza namna ya kutengeneza TIN number chini ya dakika zisizopungua. TIN number itakusaidia kutengeneza vitu vingi sana kama leseni ya biashara, kutengeneza lipa namba na vitu vingine vingi. So kwa kutumia kifaa chako chochote ambacho kina uwezo wa kuaccess internet unaweza kutengeneza TIN number. Kama una simu, una laptop, una tablet yako, ni rahisi tu. Ukiwa hapo hapo nyumbani, hakuna haja ya kwenda sehemu yoyote, ofisi zozote, una uwezo wa kupata TIN number yako, aidha ya biashara ama ya kitu kingine chochote kile. So this is your boy Joseph Leonard, let's get into it. Ili kuweza kutengeneza TIN number yako chini ya dakika zisizopungua 10, kuna vitu fulani au kuna vitu vichache au mahitaji fulani ambayo utahitajika uwe nayo ili ukaweze kufanikiwa katika hilo. Cha kwanza kabisa lazima uwe na internet ya simu yako, internet yoyote ile ya Airtel, ya Tigo, ya Voda, yoyote ambayo iko stable. Hakikisha kwamba umeweka bando katika simu yako. Hapa namaanisha kwa wale wanaopendaga kutumia VPN, katika stage hii usitumie VPN. Kwa hiyo utaweka bando lako, alafu then baada ya hapo utahitajika pia uwe na browser yako yoyote, either Google, Google Chrome, Opera Mini, Phoenix, browser yoyote guys. Utakwenda kufungua browser yako yoyote na utaweza kufanikiwa. Na kitu cha pili cha mwisho au mahitaji ya mwisho, lazima uwe na namba yako ya simu au uwe na namba, I mean, lazima uwe na namba ya simu na pia lazima uwe na namba ya NIDA. Kwa hiyo hapo utakwenda kufungua katika browser yako yoyote. Baada ya kufungua browser yako yoyote, fungua kama mimi nimefungua Google, nilivyofungua Google ina muonekano kama huu. So then hapa nitakwenda kuandika tra.go.tz. As you can see guys, nilivyoandika hapa kwenye search engine nimeandika tra.go.tz. So then nitakwenda kugusa hii button ya search, itafunguka kama hivyo. As you can see imefunguka kama hivyo. Kwa hiyo hapa utakuja hapo, kuna option nyingi nyingi, lakini option tutakao kwenda kugusa, tutakao kwenda kudili nayo kwa siku ya leo ni moja tu au ni chache. Hii imeandikwa Tax Payer TRA Online Service. Hii option ya kwanza guys, hii option ya kwanza iliyoandikiwa new, afu kama inawakawaka fulani, utakwenda kugusa Tax Payer Portal, kwenda kuigusa, na baada ya kugusa hii inafunguka kama hivyo. Utasubiri tena ndani ya sekunde chache. Kwa wakati huo, ningependa nikukumbushe, hakikisha kwamba una subscribe katika YouTube channel hii kuendelea kupata update za vitu mbalimbali kutokea kwetu kila siku. So then baada ya kugusa pale panafunguka, panakuwa na muonekano kama huu. So hapa hatutahitajika kugusa sign up wala service. Option ambayo sisi tutakwenda kuigusa, tutakwenda kugusa hii, kuna hii option imeandikwa apply for TIN. Tutakwenda kuigusa hii option apply for TIN, tutakwenda kuigusa, na baada ya kuigusa option hiyo itafunguka kama hivyo. Hapa kuna individual registration na entity registration. Sisi tunachotaka kufanya ni individual registration. Hii ni TIN application na non resident registration. Kwa hiyo hapa sisi tutahakikisha kwamba haipo kwenye entity, ipo kwenye individual. Kwa hiyo hapa chini utahitajika kutumia namba yako ya NIDA au NIN ndio inaitwa, ndio hiyo hiyo namba ya NIDA. So then hapo utakwenda kuingiza namba yako ya NIDA na namba yako ya simu. Kwa hiyo hapa kama mimi nitakwenda kuingiza namba yangu ya NIDA, so nitakwenda kupaste namba yangu ya NIDA hapo, nitagusa then nitagusa paste. Na baada ya hapo, hapa chini kuna sehemu pa kuingiza namba ya simu. Utaingiza namba yangu ya simu labda 0621 482 882. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kugusa submit. Utasubiri ndani ya muda mchache, ndani ya sekunde chache ifunguke. As you can see, baada ya kufunguka kunakuwa na maswali ambayo unahitajika uyajibu. Kwa hiyo lazima ukumbuke eneo ambalo ulisajilia hiyo namba yako ya NIDA. Pia lazima ukumbuke jina la mama yako la kwanza, la katikati. Pia lazima ukumbuke labda eneo alilozaliwa mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna maswali fulani ambayo utaulizwa katika browser hii na utahitajika kuyajibu ili ukaweze kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo utaandika labda jina la kati la mama lazima ulijue, utalijaza hapo. Na hapo utaambiwa labda taja jina la mwisho la mama au taja wilaya ambapo ulihitimu darasa lako La saba. Kwa hiyo utakuja utajaza hapo labda jina la mama, mimi nitajaza la mama yangu. Kila mtu ana mama yake jamani. So nitakwenda kujaza hapo chap chap kidogo. Baada ya kujaza hapo hapa darasa nani wilaya ambayo nimehitimu darasa la saba, nitakwenda kujaza hapo, na baada ya hapo nitakwenda kugusa submit. Utasubiri tena ndani ya muda mchache isubmit. Na kukumbusha tena guys, hakikisha kwamba unagusa neno lililoandikwa subscribe ili uendelee kupata update kutokea kwetu kila siku, na unagusa hapo kwa alama ka kengele. Kwa hiyo utafika hapa individual non business TIN application section, kuna non business kwamba hii kwa wale ambao wanaifungua lakini sio kwa matumizi ya business, labda kwa matumizi tu ya kawaida, na kuna hii individual business TIN application. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutumia hii kama, kwa sababu kama unataka ufungue kwa ambayo sio ya business au ya biashara, utagusa hapa non business TIN. Kwa hiyo hapo utapagusa hapo, na hapo chini utakuta information zako zote kuanzia jina lako la kati na jina lako la mwisho, tarehe ambayo umezaliwa, national ID yako, utaifa wako, namba yako ya simu, kwa hiyo na vitu kama hivyo. So utakuja utagusa next. Hapo utakuja utaandika sehemu ambapo unaishi. Sema labda hapa nitataja sehemu ambayo naishi, alafu labda nitaandika Kinondoni, hapa nitaandika labda Kunduchi. Ya hapo najaribu kufanya hivi kwa ajili ya mfano kuelekeza. Hapa nitaandika Tegeta Street community name, labda nitaandika tena Tegeta, na baada ya hapo nitakwenda kugusa next. Itakuja option kama hizo, umeona. Kwa kuna option nyingine za muhimu za lazima kuzijaza, nyingine sio za lazima. Kwa hiyo baada ya hapo utajaza vitu vyako vyote, na baada ya hapo itakuja message ya kijani upande wa chini kulia, ambayo ndio itakuwa na TIN namba yako. Kwa hiyo kufikia hapo utakuwa umeshaweza kupata namba yako ya TIN au TIN namba yako. Lakini labda una TIN namba yako umeisahau, unahitaji uikumbuke au unahitaji tena uitumie tena kwa mara nyingine tena, maana hautaruhusiwa kutengeneza TIN namba kama ulishawahi kutengeneza nyingine hapo kabla. Utakuja hapa hapa kwenye search engine, utaandika tena tra.go.tz, then uta search. Ukisha search hapo utasubiri tena ndani ya sekunde chache ifunguke. Baada ya kufunguka utakuja tena hapa palipoandikwa tax payer portal, utasubiri tena pafunguke. Utashuka chini mpaka kuna sehemu pameandikwa apply for TIN, utasubiri tena pafunguke. Ni rahisi guys. Kwa hiyo hapa utashuka. So ukifika hapa upande wa kushoto juu kuna menu na button vitatu au vimstari vitatu, utavigusa vimstari hivyo, na hapo kuna sehemu pameandikwa check registration status, utagusa hapo, na hapo utaandika namba yako ya NIDA au NIN yako, utaandika hapo, utaandika tuseme labda mimi nikiandika ya kwangu hapa, then nikagusa submit, utaletewa namba yako ya TIN. So guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kama umependa tuki hii, umependa ujanja huu, hakikisha kwamba unagusa neno subscribe na pia una turn on notification kuendelea kupata update kama hizi kutokea kwetu kila siku. Till next time, bye bye.